Asanteni sana, karibuni hapa katika makao makuu ya chama yetu ya DCP. Mimi nimefurahi sana kupokea hii delegation kubwa ya wazee wakiwa wametumwa na wakaaji wa Emurua Dikirr ya kwamba wangetaka mbunge mpya wa sehemu hiyo akuwe katika chama cha DCP. Kwanza, kabla sijaanza, ningetaka kuchukua nafasi hii kuambia wakaaji wa Emurua Dikirr pole kwa kupoteza mbunge wao, kiongozi shupavu, kingpin wa jamii ya Kipsigis, the late Honorable Johana Ngeno. Na mimi niambie nyinyi ya kwamba marehemu Ngeno alikuwa rafiki wangu wa dhati na wa karibu sana. Alikuwa my confidant na tulikuwa tunaongea mambo mengi sana, na mimi nilimheshimu sana kwa msimamo wake kutetea haki za jamii ya Kipsigis na jamii ya Wakalenjin na Kenya nzima, na tulipitia mambo mingi sana na yeye, na alikuwa ni kiongozi ako na msimamo kamili. Alikuwa si muoga, alikuwa hatishwi na hawezi nunua uoga, na tulipendana kwa sababu hata mimi sinunui uoga na sitishwi. Na kwa hivyo nikiambia watu ya Emurua Dikirr pole, ni ombi langu kama inawezekana tupate kiongozi mwingine kama Ngeno ambaye atasimama na haki, atatetea watu wa sehemu hiyo na kufuata maneno yao. Watu ya Emurua Dikirr wameumia zaidi, hasa mashamba yao kunyakuliwa na kuibiwa na kuuawa na kupigwa risasi, na hiyo ni maneno hatuwezi kubali. Na nyinyi mkifanya makosa, mchague kiongozi wa Yesa wa Kasongo, mumepata shida. Na ile mtu nasikia ameletwa pale na UDA ni mtu ya Yesa, si ndio? Si muko na matatizo? Sasa huyu hawezi nyinyi. Huyu Kasongo ameunga yeye mkono kutoka 2013, mkamwangusha, akasimama 2017 na 2022 na 2027 na 2026. Tarehe 14 mwezi wa 5 mtamwangusha. Si aliangushwa na nyinyi? Kuna pahali mumeenda? Si muko tu? Si nyinyi ndio mliangusha hii mtu ya Ruto? Mimi niseme ya kwanza, ningetaka kuambia jamii ya Wakalenjin ya kwamba Riggy G, mtoto ya Mau Mau, hana shida yeyote na jamii ya Wakalenjin. Mimi niko na shukurani kabisa kwa jamii ya Wakalenjin kwa sababu walinipigia kura mimi nikakuwa naibu wa rais. Mimi nitaitwa naibu wa rais wa pili mpaka siku nitakufa kupitia kura ya Wakalenjin. Na mimi nataka niseme asante. Mimi tumekosana na watu mmoja peke yake. Hatujakosana na jamii ya Wakalenjin. Sisi na jamii ya Wakalenjin tunapendana na tutakaa pamoja kama madugu. Na hatutaki makosa mtu mmoja ibebe na jamii. Kila mtu abebe mzigo yake. Huyu Kasongo akiua watoto ya Gen Z, Wakalenjin walikuwa hapo? Hii mali ya Kenya amepora, mlikuwa hapo? Hii mali amepora ya Kenya ameletea nyinyi? Akiuza Safaricom alimgawia? Akichukua Fuliza aligawana nyinyi? Hatutaki jamii kubebeshwa shida ya mtu mmoja. Kila mtu abebe msalaba yake kama William Kipchirchir Arap Ruto. As a person, and I have told my people, nobody should blame the Kalenjin nation for the problems William Ruto has brought to the Republic of Kenya. His failed leadership is as a person, it's not the community that has failed. Na the Kalenjin nation wanaumia vile Wakenya wengine wanaumia. SHA inafanya kazi kwenu? Iko barabara? Iko stima? Iko maji? You have suffered like the rest of Kenya. In fact, the Kipsigis community has been marginalized for the longest.
Kama kuna jamii imeumia katika Jamhuri ya Kenya ni jamii ya Kipsigis. Na mimi nimesema seneta wenu wote wawili, Aaron Cheruiyot na Sigei, walinunuliwa na Ruto, hawaongei shida zenu. Kweli ama uongo? Wabunge wote wa Kipsigis wamenunuliwa, hawaongei shida yenu. Kweli ama uongo? Sasa mtatetewa na nani? Riggy G atatetea nyinyi kwa sababu nilipigia kura. Na mimi siogopi, hata kama siko kwa ofisi, nyinyi hamkutoa mimi. Siku wamenitoa, waliuliza nyinyi? Si mliuliza mkakataa? Nyinyi, mimi na nyinyi hatuna shida. Mlinipatia kura yenu. I have a responsibility as a responsible leader kutetea wale walinipigia kura na Wakenya wengine. Na mjue watu ya jamii ya Kipsigis, mimi ile shida nilipata hii maneno ati ya shares ilinipata nikiwa Kericho. Siku niliona William Ruto amebagua nyinyi, amewacha nyinyi, ameenda kusaidia wengine, nikasema Wakipsigis pia wapewe haki yao, wapewe share yao. Niliongea nikiwa Kericho, ingine nikaongea nikiwa Kapsabet. Na mimi niliona mumeanza kuhangaika na mlipigia serikali kura. Nikaambia William Ruto hii Wakipsigis pia wapate haki yao, wapate shares yao kwa serikali ambayo walichagua. Wabunge wenu wakapatiwa pesa wanifukuse, na makosa yangu ni kusema Wakipsigis wapate haki yao. Mimi nataka nimwambie watu ya Emurua Dikirr, muko na nafasi ya kusaidia jamii ya Kipsigis. Vile wabunge wenu wote wamenunuliwa, Mungu ametoa nafasi. Emurua Dikirr, mchague one member of parliament atetee jamii yote ya Wakipsigis. Kwa hivyo mjue the whole Kipsigis community inaangalia nyinyi, kwa sababu wale wote wako wamenunuliwa. Hawa kina Aaron Cheruiyot ni biashara tu wanafanya na Ruto. Si umeona vile amenona siku hizi? Mumeona? Mumeona vile amenona? Ni kukula mali. Sasa nyinyi kuna kitu mmekula? Sasa muko na nafasi ya kusaidia the rest of the community. Na mimi naomba mufanye juu chini na msiogope. Hapo mbeleni mlitishwa na Ruto msichague Ng'eno, mkamchagua. Hata saa hii mchague kiongozi wa DCP ambaye atakuwa mtetezi ya watu ya Emurua Dikirr, the Kipsigis community, the whole Kalenjin nation and the Republic of Kenya. Na mimi mkinipangia mkutano nitakuja kufanya kampeni pale. Mimi najua watajaribu kunitisha, lakini nyinyi mko na vijana ya kutosha ya kulinda Riggy G. Mko na vijana ama mna? Vile mlikuwa mnalinda Ng'eno wakitishwa, mimi nitakuja pia nikuje kutafuta kura. Sasa tumekuwa na huyu kiongozi Senator Cheruiyot ambaye alijaribu kutafuta kura, alikuwa pia anataka, na tuko na huyu Vincent Rotich. Na wasee, nashukuru nyinyi vile mumeamua mnataka candidate mo, kwa sababu tukitoa watu wengi tutagawa kura. Kuko candidate wa watu ya Emurua Dikirr versus Ruto's project, si ndio? The contest is defined. Project ya Ruto na choice ya wananchi, si ndio? Na mimi nataka huyu senator nimwambie pongezi, amekubali na wazee, yeah? Wamwachie Vincent Rotich apambane. Na nimeamrisha kamati yetu ya National Executive Council ya chama ikutane. Huyu atakuwa katika National Executive Council ya DCP akiwakilisha interest ya watu ya Rift Valley. Kwa hivyo huyu sasa ni kiongozi ya kitaifa, mniwachie yeye, si ndio? Na mimi nitapanga yeye huko mbele, si ndio? Please sit down. Thank you very much. Sasa mimi nataka nitangaze candidate wetu. Candidate wetu, kaeni chini. Candidate wetu katika by election ambayo inakuja 14th of May ni huyu Vincent Kibet Rotich. Wapi certificate? Sasa mjue ya kwamba maneno imeisha. Unajua walitisha watu hivi vya madogo dogo, lakini chama hawezi tishwa na Ruto, ni hii ya DCP. Si mnajua? Kwa hivyo tunajua ambaye huyu, na nimemwambia huyu kijana ako na 37 years, alikuwa chief, anapendwa na watu. Nimemsikiza huyu ako na damu ya marehemu Ngeno. Huyu kijana ako na ushujaa ya marehemu Ngeno. Na huyu kijana nimemwambia atatishwa, asiogope. Atajaribu kupewa pesa, usichukue pesa kuuza jamii, si ndio? Na ameniambia hawezi chukua pesa. Si amesema mbele ya wazee? Utatafutwa saa hii, Murkomen wataanza kutafuta wewe na Cheruiyot na pesa, utaletewa hata milioni 100 wewe kijana. Unajua nilikuwa na candidate Banisa, alikuwa anaenda kushinda, akaitwa na Ruto akapewa 100 million, akawacha kiti. Wewe kijana, nimekuambia mbele ya wazee, hata ukipewa 200 million usiuze watu wenu, usiweke pesa mbele ya kufanyia jamii ka. Si kijana ako sawa? Anaweza nunuliwa huyu? Hawezi. Mnanihakikishia? Akinunuliwa nitaita nyinyi wazee nimuulize, mliniletea kijana ambaye ameuza jamii, si ndio? Na mimi nimwambie vile nimesikiza ground. Si mimi ni mtu ya kusikiza ground? Mimi najua mjumbe wa Emurua Dikirr, next member of parliament ni huyu Vincent Kibet Rotich, na ndiye atakuwa mjumbe wa kwanza katika bunge la kitaifa wa DCP. Na mimi nakwambia itakuwa kivumbi, si ndio? Na mimi nimwambie, na nyinyi msilale, mwende home to home, door to door, si ndio? Na nyinyi si waoga. Ngeno alijaribu kutishwa, mkasimama na Ngeno. Hata ile kijana anaitwa Blue amenunuliwa, si mnajua hiyo? Ameuza jamii tumbo yake. Sasa msikubali kuuza jamii. Kiongozi ajitolee, asaidie wananchi, kwa sababu mkikosa mjumbe independent ambaye ako na msimamo, mchague huyu wa UDA, hakuna barabara itajengwa, hakuna maji, mashamba yenu naenda. Kwa hivyo mtasimama na huyu kijana, kiti mtalete kabisa. Kwa hivyo wacha tumpatie certificate yake, si ndio hiyo sasa? Asante sana. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana huyu kijana, mwende msaidie. Nasikia mko na mkutano kesho, eh? Nasikia mko na mkutano kesho. Sasa mnyoroshe maneno, mkiwa tayari, mimi niko tayari. Nipigiwe simu niambiwe fika siku fulani saa fulani. Pia nataka kuja huko kusema pole kwa mama mzazi wa Ngeno, nikuje nyumbani, si ndio? Nimwambie mama pole, si ndio? Kwa hivyo sisi tumefurahi na wazee, asanteni. Hata kuunganisha wawili waongee sauti moja, nashukuru wazee. Na mimi nataka nihakikishie nyinyi, hakuna mtu atatenga jamii ya Wakalenjin. Serikali ijayo mtakuwa part and parcel. Na njia moja ni kuanza kuchagua huyu, tuanze kuzoeana mapema, si ndio? Na msikuwe na wasiwasi, na mtu asikuambia ati mimi sitaki Wakalenjin. Wakalenjin waje nikosea mimi, walinipigia kura na mimi ni mtu ya shukurani. Niliwatetea shares yenu nikaumizwa, na sio nyinyi, ni Ruto mwenyewe akitumia viongozi. I'll fight for your rights, na mimi siwezi kuachilia nyinyi kwa sababu mlinipigia kura na mimi ni muungwana, na hamwezi nipigia kura alafu niwachilie nyinyi. Watu ya Kipsigis wameumizwa, huyu Murkomen, huyu Faruk na huyu Sudi hawataki kusikia nyinyi mkitajwa. Sijui ni kwa nini wanachukia nyinyi.
Na hao ile mali yote wako nayo ni kwa sababu Wakipsigis walipatia Ruto kura. Kama hangempatia hangekuwa president, hawangefaidika. Sasa wanakula. Nimeona huyu Murkomen viatu wanavaa ya 200,000, mshipi ya nusu milioni, saa ya milioni 3, alafu unatapikia Wakipsigis, na isipokuwa ni kura yao Ruto angekuwa rais. Wewe nyinyi vijana mkikula mfunike tumbo, msitapikie Wakipsigis. Isipokuwa ni kura ya Kipsigis Ruto angekuwa president. Si ilikuwa difference ya kura 200,000? Mbona hamtaki Wakipsigis wafanyiwe kazi? Mbona mnachukua mashamba yao? Mbona mnapiga hao risasi? Kwani hao Wakipsigis ni watoto ya nani? Hawa ni wa Kenya, they belong to the Republic of Kenya. Wafanyiwe kazi kama watu wengine, na sisi tutawatetea na msiogope, si ndio? Ndio mimi nataka kwanza tumalize hii uchaguzi, ndio nikianza kutua Bomet na Kericho nitembezwe na mjumbe wangu wa DCP. Mtanisaidia nipate mtu ya kunitembeza? Si mzuri nikuwe na mtu mmoja? So nyinyi msijali, mambo yenu iko sawa na tutapanga, na msijali, hamtatengwa, hamtahangaika, mtapata maendeleo. Na nimwambie pia, kwa sababu huyu Ruto mimi namjua kidogo, yeye anafanyia kazi ile watu wanamwambia bana. So mkileta hii kiti mtaona kazi imeanza. Si ndio? Saa hii hakuji huko, anakuja tu kanisa. Maendeleo kwingine, kwenu kanisa. Hii kiti mkileta hii moja, mtaona atarudi nyumbani. Unajua sasa hii mali lazima mpiganie. Na kama tumejua njia ya kufanya yeye afanye maendeleo ni kumwambia hapana, situpitie njia hiyo. Nyinyi muchanuke. Mchanuke. So mfanye kampeni ya amani, mpendane. Na nataka kuuliza jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu mpendane. Sisi katika jamii zote mbili hatuna issues with any other. Sisi Wakikuyu tulipigia William Ruto kura kwa mapenzi. Tukampatia kura zetu zote, na Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia tusimpatie. Tukampatia kwa roho safi. Hakupatia sisi chochote. Kufika mbele amenyeta, ametusaliti, ametuhangaisha, ametugeuka. Lakini hatuwezi laumu jamii ya Wakalenjin. Sisi tulipiga kura pamoja. Na mimi naomba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hata hii uchaguzi ijayo, jamii ya Wakalenjin mkubali munipigie kura nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Si mtanisaidia pia? Na mimi si mbaya. Kama nilikuwa nasema mpewe haki yenu nikiwa deputy na nikiwa rais, si mtapata haki yenu? Saa hiyo hata hakuna kutetea na kumpatia. Nilikuwa nateta kwa sababu mwenye kupeana ni yule. Nasema hii wewe Ruto patia hii watu haki yao. Anasema hapana, hii mtu ni anasema share fukuza. Na ile watu naitishia haki yao ni watu ya nyumbani. Yeye akiulizwa vitu na Wakipsigis anasema hapana, hii ng'ombe ya nyumbani msikujie, mimi mwenyewe nitalete. Sasa hiyo ng'ombe mtangoja mpaka lini? Si mumengoja sana? Oh, si alisema siku ya mazishi. Si nilisikia tu Wakale waniambia vile anasema. Na ni uongo tu. Oh, nyinyi Wakale msijali, ng'ombe yenu msikujie. Hii ni ng'ombe ya nyumbani, mimi mwenyewe nitale. Sasa imebaki mwaka moja. Kwani hii ng'ombe atafika siku gani? Alikuweko deputy president mwaka 10. President mwaka 4, 14 years. Hata nyinyi wa Kipsigis hii ng'ombe mmengoja mwaka 14, mtangoja tena? Si muende mchukue. Na njia ya kuchukua hii ng'ombe ni kuangusha hiyo mtu ya UDA. Njia hii ng'ombe kuchukua. Msingoje alete, hakuna ng'ombe atalete. Mchukue wenyewe. Na njia ya kuchukua ng'ombe yenu ni kuangusha hii mtu ya UDA. Hii project. Mkiangusha hiyo ng'ombe mtaikuta hapo kwa boma. Mtaikuta hapo. Kazi yenu ni kukamua maziwa na kupatia watoto. Si ndio watu wetu? Si ndio? Sasa wewe kijana kuja, ako wapi sasa wewe huyu kuja kwanza Cheruiyot useme moja, alafu sasa ndio nimkaribishe candidate aongee hapa. Sema kitu hapa kwa hii watu ya nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Okatan kole losnot Jeiso. Ile ngele harambee kelele ne? Eh? Bore one time. Kele harambee kelele ne? Aya, songa kidogo. Harambee. Awon tomo onam line. Harambee. Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, Deputy Party Leader, my friend Cleo Malala, our United Opposition candidate Vincent Rotich na wananchi wa Emurua Dikirr. Siku ya leo ni siku kubwa sana kwetu kama wakaaji wa Emurua Dikirr. Leo tumekaa chini na tukaamua ya kwamba interest ya watu wa Emurua Dikirr ikue ya kwanza, ndio yetu ikuje nyuma. Haikuwa rahisi na lakini tumeamua kwa sababu moja, haki ya watu wetu pale Emurua Dikirr na Narok wamekanyakiwa kwa miaka mingi. Tukiongea saa hii pale kwetu hakuna barabara inaendelea. Tukiongea saa hii pale kwetu watu wetu wanaenda kutafuta madawa pale Bomet County. Tukiongea saa hii pale kwetu hakuna stima. Tukiongea saa hii kuna watu wengi sana wameuawa kwa maneno ya mashamba. Mimi nimeamua kuungana na Vincent, lakini sijashindwa kwenda kuungana na wale wengine. Nimeungana na Vincent kwa sababu niko na ukweli ya kwamba watu wetu wenye waliuawa waliuawa na wale watu wengine. Mimi siyuko tayari kukula na watu wenye waliua watu wetu. Siyuko tayari kukula na wale watu wanachukua mashamba yetu. Na hiyo tutasema bila kuogopa. Jana tumetafutwa usiku, mimi nikaambiwa United Opposition wameamua ya kwamba lazima tukue na candidate moja. Na tutaendelea namna hiyo kwa sababu tukienda na kukawa hiyo kura ya Dikirr, wale watu watachukua hiyo kiti. Si ndio? Mimi nataka niwaombe. Safari tumeanza. Na mimi naomba tuanze pamoja. Msichoke, msinunuliwe, msitishwe. Twende alafu tufanye Vincent akuwe MP wetu na Emurua Dikirr itabadilika. I made some statement the other day in Ilkerin ya kwamba sisi tumezoea opposition na tutaendelea kukaa kwa opposition, hakuna kutishwa, si ndio? Mpaka kasi ionekane pale Emurua Dikirr. Na mimi nataka niwaambie Your Excellency, karibu Emurua Dikirr. Karibu. Sisi ndio tutakupea security. Sasa hata usitishwe ati oh kutakuwa na nini. Sisi ndio security. Pale Emurua kama unatishwanga na maaskari, pale Emurua Dikirr hatutambui askari. Si ni ukweli? Si tunakuanga askari? Sisi wenyewe tunakuanga askari pale. Si ndio? Kuna wanaume watakupea security. Na tutakuchunga. Wewe tuhakikishe tu siku yenye unakuja, tukupangia ground, kuja ongee na watu wako na tutakupea security ya kutosha. Na mimi nataka niwaulize, kama Riggy G atakuja Dikirr kuongea na nyinyi, kuna shida gani? Mbona watu sasa hivi wanaanza kusema ati Riggy G asikanyage Dikirr? Wao ni nani? Mimi nauliza, wanakanyaka huko kama nani? Wao wanakuja kama nani? Kama hataki Riggy G akuje, hata hao wasikuje. Si ndio? Tuheshimiane. Kila mtu apewe nafasi yake. Riggy G akuje aongee na watu. Alafu mkiheshimu Riggy G, hata sisi tutawaheshimu. Si namna hiyo? I want to end by saying that 14 for 15th May tutakuja kusherehekea hapa ushindi. Na hiyo niliamua si kwa urahisi. Mimi niliomba kiti ya Senate 2022. Na mimi nashukuru nikiwaona hapa nyinyi wote mlinipigia kura. Lakini hii ya leo bosses wamekaa chini na wakaamua wakasema tukue na mtu mmoja. Nikapima Vincent kidogo kidogo, tukaongea, nikapima, nikaona maneno yake si mbaya sana. Kaniambia kwa sababu ako mbele kwa miaka nimfuate nyuma, si ndio? Si ndio? Na mimi nashukuru Your Excellency. Sasa umenipea siasa ya national, sijui ndaanza wapi. Nilikuwa nimezoea. Lakini nitajifunza, si ndio? Na mtanishikilia na tuende pamoja. Ama atara omwoe kou ni bikyok. Ele kobakakenai Ng'eno komoche muitaet, moe muitaet neo.
Ak saet. Kokimetech en tirita. Kokimetech en ng'wonindo. Ako maketinye chito age neu Ng'eno. Kit nekicheng'e nguni ko chito netyeche kosiek chekotinye Ng'eno. Ako namwowok biikab gaa, bororienyon, chang maswali chetoketinye en ele kiwendito Ng'eno. Chang. Ane ko kibek siosop amu kitoreton Ng'eno. Ongen. Kinaman en siasa Ng'eno anan mongen? Ko tom kai asop amun kiwo Ng'eno en oret netotinye maswali. Your Excellency, hatujajibiwa venye Ng'eno alienda. Hatujaipata hiyo ripoti. Sisi bado tuko na maswali kuhusu kifo ya mbunge wetu Mheshimiwa Johana Ng'eno. Na watu wanajaribu kutu confuse hapa katikati ndio tusahau tusiulize. Hiyo report ya aviation haijai toka. Hatujaiona na hatujui ni nini ilifanyika na hakuna mtu mwenye anaongelea hiyo maneno. Huyu mtu alizikwa in one week bila heshima. Bila heshima. Mimi nilijaribu kuambia watu, mbona mumezika huyu mtu kama ile kuku imekufa? Mbona mumeharakisha hii program? Si mungeachia watu wa Dikirr wakuwe na time yao ya heshima kwa mbunge wao. Captain mwenye alikuwa anatembea na Ng'eno alichukua 2 weeks ndio azikwe. Ng'eno akazikwa in 4 days bila heshima. Na hiyo hatuwezi sahau. Na hatuwezi samea hawa watu. Hatuwezi. Tuko na maneno na tutaenda kusema huko. Awona mwawo. Kakiyonjine. Tom kowolwech bichu le kiwendito ngok. Tomo. Tom kekas. Ako manekit sikikuyen. Angotomo kekwany Dikirr, okas amwowok. Kotomo kekwany Dikirr, kekwonye en election ini. Oyani? Otonone kobotech? Kinome Vincent ini? Anan tot kialan? Abore ongen ale makialan ot inoni, mi biik che angen ale takomwoe biik ng'alek. Lakini inoni ko karat moet ine. Ak alen okoi weri amun kokosob. Ako karan moet nebo biikyok chemi Ang'ata, biikyok chemi Mau, biikyok chemi Olposimoru, biikyok chekokereben mbarenik. Wewe Mheshimiwa Vincent, leo tumekupea, tumekuendorse na tumekuheshimu. Wewe pia venye Excellency amesema, my friend, nitakuwa mtu wa kwanza kuchoma kwako ukishika pesa. Makimoe ketangoen Kipsigisiek. Kokas ine? Kokas komie? Kibele korabwet. Mewe kas arorun weri. Kakikonin korosiondoni, lakini kotomaitatwe ko rahisi kebelin. Makimoe tangoita. Ngot komi kiy neketeche en tai ketech, lakini maton keng'alkei en kwenet ko Kipsigisiek. Mongealden imandab lagok, mongealden mbaret nekikorib ot bamang'o ak botichisiekyok. Ongetonon ak imanit, unoto? Amatar kotenon ak ale ongoberurok Kamuktaindet. Karibuni Emurua Dikirr. Asante sana.
Wapi makofi ya Cheruiyot? Si mnaona anatosha? Na mumesikia maneno amesema. Hiyo maneno amesema ni maneno ambayo sisi wote tutauliza. Tungependa kabla tuanze uchaguzi wa by election watupatie ripoti ya ile ndege ambayo iliua mbunge wa Emurua Dikirr. Watupatie communication ya black box kabla uchaguzi, na kabla hawajakuja uchaguzi hawajaleta hiyo ripoti, watu wa Emurua Dikirr watapigia mtu wa DCP kura. Jambo la pili, amesema ya kwamba angependa kujua kwa nini mbunge wao alizikwa haraka haraka. Wangependa kujua kwa nini yule captain alichukua 2 weeks kuzikwa akapewa mazishi ya heshima.
Lakini mbunge wao alizikwa haraka haraka bila heshima. So hiyo ni maswali ambayo inatoka kwa Mheshimiwa Cheruiyot, na tunashukuru sana, na tumekubaliana kwamba dunia nzima sasa imesema ni one term, si ndio? Nataka turudie hapa mahali William Ruto wako ajue Emurua Dikirr inasema nini. Emurua Dikirr mnasemaje? Mnasema ati nini? William Ruto ni nini? Sasa ningependa kukaribisha candidate wetu atuongeleshe. Karibu sana Bwana Vincent.
Haya, asante sana. Kwanza kabisa, Your Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wabunge, the great people of Emurua Dikirr, good afternoon. Au momwoe ng'alek. Kokakile ngele harambee kelele ne? Akole itit akero. Harambee! Kilele ngoron one time. Kor kaketyi nebo oeng kole ne? Okinamu. Harambee! Harambee! DCP? DCP? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hata mimi nilisikiza ground. Kitu yenye ilinifanya nikuje mpaka nikajoin hii chama cha DCP. Kwanza nilisikiza hawa wananchi. Ile election ya party primaries ya juzi yenye ilifanywa huko Emurua Dikirr ilifanywa kwa njia ya tatanishi. Ya njia ya tatanishi. Watu wa UDA walipa kura na hawa wakasimama nami na wakasema tutasimama na DCP mpaka mwisho. La pili, Mheshimiwa Cheruiyot ameongea. Kuna maswali ambayo tuko nayo ambao tunataka tuulize chama cha UDA. Kama ni lazima mkuje siasa Emurua Dikirr, kama ni lazima mkuje na Mheshimiwa Ngeno akiwa hai. Kama mnataka tusikize maneno yenu, kuja na Mheshimiwa Ngeno akitembea na miguu ndio sikie maneno yenu. Msikuje bila Ngeno. Kama mtakuja bila Ngeno, mubaki kwenu. Wacha sisi tujipange huko Dikirr. Tuko na hasira sana. Tuko na hasira ya kutosha. Unajua juzi Mheshimiwa Ngeno alipozikwa, kabla ya wiki moja wakatangaza tarehe ya uchaguzi ya party primaries. Hata kabla ya nyasi kumea kwa pale Ngeno alizikwa, wakaipia kura watu wa Ngeno, na ndio ni hawa. Ot kechore. Ot kechore. Tako ketiny chorset. So hawa agenda yetu sasa, vile Ngeno aliwacha Dikirr na vile hata nyinyi mumeongea, nilimuelezea Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume kamili na sitanunuliwa. Wacha niwahakikishie, sitanunuliwa wala sitachukua pesa ya chama cha UDA na kiongozi yeyote wa UDA. Bwana Rigathi Gachagua na viongozi ambao wako hapa, nimekuja na wazazi wangu ambao walinizaa ili mjue tumeamua hii maneno kamili. Hao wazee wawili ambao unaona wamekaa hapa, hebu msimame, utono seno. Hebu kujeni msalimie.
Asante.
Wewe ni kwa kamiti yangu.
Asante. Asante mzee. Yes,
Sawa sawa.
Asante mzee.
Hii fimbo yenye niko nayo saa hii, hii ndio mnaona ni hawa wazee walinipea na jamii ya Wakipsigis ili niwatetee nyinyi. Sasa hawa wazee, yes, hawa wazee ambao nimewaonyesha hapa, kama hawa wakikuelezea shida yenye na changamoto wamepitia pale Emurua Dikirr, Ni mingi sana ambao hata itamaliza siku hii akikuelezea. Hiyo shida yote wametuelezea, na nitasimama niwatetee watoto wa jamii ya Kipsigis, wa Emurua Dikirr, wa Ang'ata Barikoi, wa Mau, pali popote jamii ya Kipsigis wako, ni lazima tutetee. Mheshimiwa Ng'eno hakuwa na mpaka, alitetea watu wetu wa Ang'ata Barikoi. Kuna maneno ya shamba ya Ang'ata Barikoi ya kina Kamilan ambao watu wetu wameuawa, mashamba imeenda, na saa hii tunauliza serikali, tunataka haki ya watu wetu wapewe shamba yao. Damu ya jamii ya Wakipsigis imemwagwa huko Ang'ata Barikoi, imemwagwa huko Ang'ata Barikoi. Mheshimiwa William Ruto, wacha tukuambie, tuko na hasira mingi sana na tunataka haki na damu ya watoto wetu wapewe fidia, wapewe fidia. La mwisho, asang'ololwok en kutit. Mi ng'alek chekamwok boondoni chekewelen chechome kokokas kokopsigisiek. Kokas o? Kokas ii? Kole ngotonaman eut komie ak keon mokoraechu kokobwa Dikirr chubo UDA chechu. Kikeon kong'eten 2013, keon en 2017, keon en 2022. Kione ra nebo kolian? Kione ra nebo kolian? Huyu kiongozi ambaye amepewa tikiti ya UDA amekuwa tu akiweka certificate, anaenda kulaminate na kuweka kwa sanduku, kwa sababu kila siku ananyoroshwa. Hata wakati huu nitanyorosha ya mwisho na ataenda na kuendanga. Akienda akiendanga. I'm very much determined. Na ninakuambia very much determined, on 15th of May mimi nitatangazwa kama kiongozi wa Emurua Dikirr. Na hapa ndio tutafika hapa kufanya sherehe na tutakualika huko kwetu. Hapa hivi niko na uncle wa Mheshimiwa Ng'eno. Ako na ujumbe kutoka familia yao ambaye angetaka kukupea. Wacha akuongeleshe kwa dakika moja. Utamuona?